Siku moja Omar wanasema radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na malalamiko, anasema ya Rasulullah, inna aliya la yabdauni bisalami wa innama abdauhu ala daima, kwamba mimi na malalamiko kwa ndugu yangu Ali.
Radiyallahu anhu.
Ali sahaba wa Mtume,
Allah sallam
Omari sahaba wa Mtume, na malalamiko kunamshtakia ndugu yangu Ali, hajawahi kunisalimia hata siku moja, kunianza kwa salamu.
radiyallahu anhu. Tayeb.
Mie ndio ninayemwanza daima, kila nikikutana naye nasema labda leo ngoja nivunge kidogo, atanianza. Hanianzi. Tunaweza tukakaa tu, lakini bila kumwanza mimi, yeye hanianzi. Sasa Rasulullah anataka kujua, dini moja sawa, kabila moja, kuna tatizo gani baina yetu?
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtuma mtu akaitwe Ali. Alipofika Ali, Mtume akamuuliza, ya Aliyu, lima la tabda'u Umara bisalami, kwa nini humwanzi Omari kumtolea salamu?
Allah sallam radiyallahu anhu.
Kwa nini humwanzi? Sikiliza majibu, na ndio nilikuwa naanzia hapo, sio ndio mawaidha, naanzia hapo kwa ajili ya salamu. Ali akasema, simwanzi Omari kumtolea salamu kwa sababu moja tu, sina ugomvi naye, sina chuki naye, liannani sami'tuka taqul man badaa akhahu bisalami bana Allahu lahu qasran fil janna.
Karramallahu wajhahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema ninachotaka mimi kwa huyu Umar aanze kunitolea salamu, kwa sababu nilikusikia Mtume ukisema yeyote atakayemwanza ndugu yake kumtolea salamu, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea kasri peponi. Sio jumba, sio nyumba kama hii.
Jalla.
Kasri ni palace, yani ile jumba la kifalme.
Sawa mwalimu.
Kwa hiyo aradtu an yabda'ani bisalami liyakhudha dhalika alqasra fil janna.
Allah
Allah.
Sema kwa hiyo mie lengo langu ni kwamba ye Omari aanze kunitolea salamu ili awe wa kwanza kupata hilo kasri peponi.
Swalio Bwana Mtume Muhammad.
Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim,
khasasa.
waliwapendelea ndugu zao Waislamu wayapate yale mazuri, wayapate yale mazuri.
Mazuri.
Sasa wanasema baada ya kusikia hadithi hii kwamba mtu anapomwanza ndugu yake kwa salamu Mwenyezi Mungu anamjengea kasri peponi, masahaba wengi waliwapendelea ndugu zao Waislamu wayapate hayo makasri kabla yao.
Ya Allah.
Wayuthiruna ala anfusihim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa
Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila na rehma zake ambaye ametujalia kukusanyika hapa katika viwanja hivi.
Jalla jalalu.
Mkusanyiko wetu ni kwa ajili ya Mtume,
sallallahu alaihi wasallam.
hakuna kingine zaidi hiyo. Sio mahusiano yetu na Khalifa Mwinyigogo, ni mahusiano yetu na Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Niwaambie hapa, katika faida za maulidi na mambo ya bidaa, maulidi na hayo wanayoyaita bidaa ikiwemo khitma, makubwa mawili ambayo ni wengi katika jamii yetu wameacha, hayapatikani katika sura nyingine yote ila kwa sura hii. At-taaruf, la kwanza, kujuana. Mwenyezi Mungu aliposema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, enyi watu nimekuumbeni kutokana na mwanamke na mwanamme, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na nikawafanya kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali, sio kwa sababu nyingine yeyote, sababu nyingine yoyote, ila litaarafu, ili mpate kutambuana. Kupitia mikusanyiko ya maulidi tunatambuana. Mimi nisingejuana na huyu, Hakukuwa na sababu nyingine ya yeye na mimi kujuana wala kufahamiana. Kilichonifanya mie na yeye tufahamiane ni maulidi.
Sallallahu
Sallallahu ala Muhammad.
Sheikh Abdul Harith, Abdul Warith, sio?
Sallallahu alayhi wasallam.
Tayyib.
Mie tunajuana wapi na yeye? Tumekutana wapi?
Salli bwana.
Kwenye nini?
Naam.
Maulidi.
kwenye maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam.
Asilimia kubwa ya wote tunaofahamiana hapa Mwanza, wote kilichotufanya tufahamiane ni maulidi.
Naam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bila maulidi tusingefahamiana.
Sallu ala Muhammadin.
Allahumma salli ala.
Tumekuwa na roho mbaya ambazo zimeondoa utu na ukarimu waliokuwa nao wazee wetu.
Naam.
Wao walifunga safari hasa kwa gharama na safari ya dhiki na tabu, kutokana na miundombinu ya wakati ule. Hakuna lami. Leo Kabulimbo kamejaa Tanzania yote. Mwanza Shinyanga unatumia saa 1 na dakika 20, masaa 2. Zamani mimi nimekaa Itobo mwaka 97 mpaka 2000, kutoka Nzega mpaka Shinyanga alikuwa masaa 4.
Bila shaka.
Lakini mimi nimewahi kutembea kwa gari dakika 40. Zamani masaa 4 pale Simba Chai Nata unatembea saa nzima kuitafuta tinde. Sasa walikuwa na mazingira magumu, lakini walitembeleana. Mtu anafunga safari kwenda kumtembelea, siye ndugu wa damu, bali undugu wa dini, undugu wa wema. Walifanyiana wema wakawa ndugu, wakaitwa watoto wa ukoo, wakatambulishwa, kuanzia leo huyu ni baba yenu,
Naam.
na hawakuhoji.
Allahu akbar.
Akifika huyo baba yao anaona maandalizi yanayofanyiwa na ndugu yake, atatafutwa kama ni kuku, kama ni bata, kama ni nini. Ni shughuli kubwa, kwa sababu amekuja ndugu yake, na watoto wanarukaruka na kucheza na kufurahi kwa baba yao. Sio damu, undugu wa wema. Walifanya hivyo wazee wetu, na kuna watu ambao leo ndo tunajua kumbe sio watoto wa baba zetu, lakini tulikuwa tunawaita kaka. Pengine ni kaka kwa sababu tu alisilimishwa na mzee. Wale walitembeleana, walifunga safari ya siku 3 kwenda kumtembelea mtu ndugu yake. Sie bila maulidi hatujuani, hatutembeleani.
Swalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Moja hilo, nisikae sana hapo. La pili, kula pamoja. Tunakula ni faida. Mtume sala salama ameingia Madina, wanasema watu wa historia, hadithi ya kwanza, Mtume sala salama ameingia Madina, anasema ayuhan nasu afshu salam wa at'imu ta'am. Enyi watu, afshu salam, toleaneni salamu. Haya niliyoyasema, enezeaneni salamu. Muislamu akimwona Muislamu mwenzake aharakishe kumwombea amani. Afshu salam. La pili, wa at'imu ta'am, lishezaneni chakula. Leo wallahi nakwambia, nakuapia, niko maulidini, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ni mashahidi. Tunakula pamoja maulidini hapa,
Na
lakini nje ya maulidini hakuna anayemwalika mwenzake chakula. Mimi na katibu wangu, sisemi kwa nia mbaya, katibu wangu Chanila tunakula naye maulidini tu, hajawahi kunikaribisha kwake.
Allah.
Na wengi wetu ndio hivyo, kwamba msafiri leo umekuja Mwanza, inshallah basi chakula pamoja nyumbani. Nani? Khalifa, usinitazame, nasema kweli.
Rahim.
Tunakutana hapa, tutakula maulidini, hakuna wa kumkaribisha mwenzake Muislamu mwenzake nyumbani kwake akaona raha kwamba Muislamu leo kaja kula nyumbani kwangu. Hakuna katika sadaka bora kama sadaka ya chakula.
Sallu ala rasulillah.
Tunapeana mialiko ya chakula hata kwenye sherehe. Zamani sisi tunakuwa pale Ujiji, ilikuwa mkishatoka kuswali ni mwendo wa kula mpaka ile nguo unayovaa jioni kwenda kutembea, kishizo hakishiki sawa sawa. Mnakula hapa, mkitoka mnaenda kula kwa kina fulani, mkitoka mnaenda kwa kula kina fulani, mnatoka hivyo familia zilivyokuwa. Leo ndivyo ilivyo. Watoto wa jirani yako wanakula kwako. Acha watoto wa jirani yako, watoto wa ndugu yako wanakula kwako. Unahisi tabu, watoto wa ndugu yako, damu yako, kula chakula chako. Achilia hiyo, kuna watu leo wamekuwa hawataki watoto wao wa kuzaa wale kupitia uzazi wa mpango.
Manake anataka azae watoto wawili, lakini anafuga mbwa wanne, kila mbwa mmoja anakula kilo 2. Yeye bora wale mbwa, lakini sio watoto wake. Kwamba ndio namna ya kuja dunia ilivyotufikisha.
Ya Mubaraka.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taktulu auladakum khashyata imlaqi, wala msiwaue watoto wenu kwa kuhofia umaskini, kwamba nitakosa chakula cha kuwalisha. Imam Shafi anasema kama ambavyo siwezi kukosa ardhi ya kuzikwa. Yaani wewe ulishawahi kuwa na wasiwasi mahala pa kuzikwa kwamba utakosa we? Mwanza hii inajengeka sana kwa kasi leo, mna wasiwasi kwamba kuna mahala mtakosa makaburi ya kuzika wengine? Sasa kama ambavyo huna mashaka na sehemu ya kuzikwa, usiwe na mashaka na riziki yako, usiwe na mashaka na tonge lako. Kwa hiyo nazungumza wa at'imu ta'am, tunaipata leo, tunakula pamoja maulidini, nje ya maulidini hatuli pamoja. Tunakutana maulidini, tunatambuana maulidini. Bila maulidi tusingetambuana wala tusingejuana. Kwa hili jambo kubwa. Ndio maana unaona nimesema mwanzo kwamba siji kwa sababu ya nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma
Kwa lazima tuyaeleze haya, ni sehemu ya faida na mafanikio za maulidi, ya maulidi.
Naam. Allahumma
Tunayemkusanyikia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Nimzungumze katika maeneo ya malezi kwa sababu nimeligusa hapo mwanzo. Binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kulaumiwa. Binadamu anapenda kuelekezwa. Narudia, binadamu hupenda kuelekezwa kwa sababu kwenye maelekezo hujifunza. Kwenye lawama binadamu huchukia na kususa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume akafundisha kuelekeza zaidi kuliko kulaumu. Kwa kuwa kwenye lawama ni kususa na kuchukia, kwenye maelekezo ni kujifunza na kuelewa. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, ya Muhammad, ya Rasulallah, idhin li bizina. Mtume, nimekuja mguu huu, lengo lake uniruhusu au unipe kibali au leseni yenye ruhusa yako ya kuzini. Niruhusu niwe na kibali cha Mtume cha kuzini. Masahaba wakahamaki kwamba huyu analeta mchezo kwenye dini, anafanya istihzai. Na ingekuwa nyie leo mngekuwaje mbele ya huyu anayesema ya Rasulullah, naomba uniruhusu kuzini? Mtume akamwambia sogea, sogea sawa, maana yuko mbali, usiogope, sogea karibu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aliposogea Mtume anaelekeza, halaumu, anamwambia kabla ya kukuruhusu nataka nikuulize maswali mawili matatu. Afatardahu li ummika, nataka nikuruhusu lakini nataka unijibu. Je, hiyo zinaa unayotaka wewe nikuruhusu, uko tayari, uko radhi mama yako kuziniwa?
Allahumma salli wa sallim.
Afatardahu li ukhtika, unataka ruhusa ndio, uko radhi na utaona kawaida dada yako akiziniwa? Afatardahu li zaujatika, uko radhi utaona sawa mke wako akiziniwa? Kwa sababu nikikuruhusu, ama utazini mama wa mtu, si utazini na mwanamke. Huyo mwanamke ama anaweza kuwa ni mama wa mtu au dada wa mtu au shangazi wa mtu au mke wa mtu. Sasa nataka uniambie, utaridhika kwa mama? Hapana. Matoto haya huwa mama yao akiachana na baba yao hayapendi kuona mama yao ameolewa tu na mwanamke mwingine, hayapendi ameolewa na mwanaume mwingine, sio kuzini. Yaani nyewe mkizaliwa alafu ikatokea mama ameachana na baba, mnaona mumtunze tu mama yenu, lakini hamtojisikia vizuri tena mnashangilia harusi ya mama yenu wakati mmekuwa.
Azaliwe mtume kweli.
Hali hiyo ni ndoa. Ndoa utaona raha mamako kabananishwa uchochoroni, utajisikiaje we? Sasa nikikuruhusu unaenda kuzini mama wa mtu, unaenda kuzini mke wa mtu, unaenda kuzini dada wa mtu.
Kama utaridhika nayo utaona we ni sawa, ni kuruhusu.
Usafiri wa Kitumbo.
Mtu yule bwana akanyong'onyea. Aliponyong'onyea, Rasulullah, unanisaidiaje? Mtume akamwombea dua, Allahumma tahir qalbahu waghfir dhanbahu, Mwenyezi Mungu nakuomba msafishie moyo huyu kijana, huu moyo unaotaka uchafu wa zinaa usafishe, waghfir dhanbahu, na umsamehe kosa lake.
Sallallahu. Allah.
Yule bwana kanyanyuka, haoni mwalimu duniani bora kama Mtume, na hakuna dhambi anayoichukia kama zinaa.
Salieni Mtume.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kana mualliman wa muaddiba, alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekeza kuliko kulaumu.
Allah.
Kwenye maelekezo watu hujifunza kwa haraka zaidi, kwenye kulaumu kuna kususa na kuchukia. Yaani ukimlaumu mtu anasusa, au sio? Anasusa au anakuchukia. Na kwa nini sasa inafika mahala, nimekuulizeni hapo, huyu aliposema nataka ya Rasulullah unipe ruhusa ya zinaa, watu wanakasirika. Mtume anatufundisha, daktari huwa hamchukii mgonjwa, anachukia ugonjwa. Naomba nirudie.
Naam.
Naam.
Daktari anapoletewa mgonjwa anamchukia mgonjwa au anachukia ugonjwa?
Sio ugonjwa.
Anahakikisha anafanya vipimo, agundue ugonjwa wenyewe, pia ajue dawa sahihi itakayomaliza tatizo linalomsumbua mgonjwa huyu. Hamchukii mgonjwa. Kanzu yangu nyeupe hii, nimefika hapa tayari imeshapata madoa, nachukia madoa, naichukia kanzu.
Ado.
Kama yatashindwa kutoka kwa sababu ya kahawa, kwa sabuni ya kawaida, italazwa kanzu hii kwenye omo.
Hawahi.
Imegoma kabisa, mkeo analalamika, unasema basi acha tufanye maarifa, tununue jiki. Yaani zitafanyika juhudi za kuhakikisha tatizo lile linaondoka, sio kuichoma nguo au kuitupa. Namaanisha nini? Namaanisha hachukiwi anayekosea, linachukiwa kosa. Yaani huyu anasema ya Rasulullah, nipe ruhusa. Usimchukie, chukia kosa. Wazungumzaji wengi leo tunawachukia wakosaji badala ya kosa.
Allahu akbar.
Kama ni kosa, watu wamekosea, unafanyaje?
Salini.
Unawakimbia?
La.
Unawaelimisha, kwa sababu ndio jukumu. Ile hadithi inayosema anayosema Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba tuna maarufu kidogo, idha raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi, si ndio bwana?
In lam yastati'
Fabilisanihi wa illam yastati fabiqalbi. Wanachuoni wameigawa hii hadithi kama ilivyo kwenye makundi matatu, kwamba huyo mwenye uwezo wa kuzuia au kubadilisha uovu kwa mkono ni al-umarau. Kuna tofauti kati ya al-umarau wal-ulamau. Al-umarau ni viongozi wenye madaraka. Kwa kutumia dola na madaraka walionayo, hawa watatumia nguvu. Al-ulama wao wamepewa jukumu sasa bilisani ya kulieleza, na njia ya kulieleza, ud'u ila sabili rabbika awalan bilhikma, kwanza hekima. Lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hekima. Yaani wewe mwanachuoni ambaye umepewa ilmu, tumia ilmu yako vizuri. Hekima ni kuliweka jambo mahala pake au kuitumia elimu yako katika njia iliyokuwa sawa. Utumie maneno gani, utumie rai gani kuhakikisha kwamba uovu huu unabadilika bilisani. Halafu hawa al-amma amatul mu'minina au almuslimina ndio fabiqalbi, manake hawajui aya, hawajui hadithi, hao wanachukia.
Do. Allahu akbar.
Hao ndio wenye kupewa nafasi ya kuchukia, manake hawana dola, hawana elimu. Fabiqalbihi. Sasa unamchukiaje mtenda kosa na unamkimbiaje kabla ya kumwelimisha? Anatakiwa aelimishwe, na usichoke kuelimisha. Kadiri unavyoelimisha wanaenda watu taratibu, wanaelewa. Ndio maana nimekwambia unaangalia ni sabuni ipi inayoendana na Uchafu ulioko kwenye kanzu hutupi, shekhe, hutupi. Kwa hiyo ninachokisema kwanza ni namna Mtume alivyotuelekeza uslubu da'wa,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
namna ya kwenda, methodi, njia, taratibu za ufundishaji.
Allahumma salli
Akafanikiwa sana. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, ungekuwa na moyo mgumu, msusuavu wa moyo, jeuri, hushauriki, lamfaddu min haulika, wangekukimbia hawa, wangekukimbia.
sallallahu alayhi la nfaddu min hawli.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza namna ya kuzilea nyoyo, namna ya kuzielekeza nyoyo. La talumanna li alla tulamu. Maanake ukimlaumu mtu ushafungua mlango wa kulaumiwa. Ndiyo kanuni, la talumanna li alla tulamu, usilaumu ili usilaumiwe. Haya maneno anasema Khidri alimwambia Nabii Musa alayhi salam walipokuwa wanasafiri, alifanyiwa mambo matatu, sio?
Naam.
Shehe, dakika ngapi nisitue? Alifanyiwa mambo matatu. Idha rakiba fi safinati kharaqaha, sio?
Naam.
Idha laqiya ghulaman fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqamahu qala hadha firaqu baini.
Faaqama
Alifanyiwa mambo matatu. Sasa Nabii Musa alitafsiri yale matendo yaliyofanywa, mawili ilikuwa ni sehemu ya uovu, halafu moja lilikuwa ni kulipa wema kwa ubaya, kwa sababu tumepewa lifti kwenye safina. Sasa anamlaumu Musa, anamlaumu Khidri, unalitoboaje hili jahazi shekhe, halitembei barabarani, hili liko kwenye maji. Ukitoboa unaruhusu maji kuingia, maanake unataka watu wake wazame. Silikuwa la kwanza. La pili, wakakutana na kijana wakamuua, ilikuwa ni ubaya, sio? Halafu wema ni ile kwamba wametaka hifadhi chakula, ugeni kwa watu, wakagoma, watu wajui nyewe, nendeni bwana. Wanakuta ukuta unataka tena. Qur'an inasema fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha, yuridu sio yakadu, manake yani aljidaru ni ismu, si ndivyo bwana?
jami.
Kitu kigumu kisichokuwa na uhai, hakina utashi, lakini Qur'ani inasema yuridu, yani lahu irada, kama vile ukuta na wenyewe una utashi, unataka kuanguka. Dalilu ni kwamba kila kitu kilichoko duniani kinamsabihi Mwenyezi Mungu, kiwe kitu kilicho hai au kisichokuwa hai. Sasa wamenyimwa msosi hawa, alafu wanaona ukuta wanataka kuanguka, wasema hebu tusiendelee na safari, tujenge huu ukuta. Lau shita latakhadhta alayhi ajra, ungependa ungechukua malipo, au sio? Si ndivyo ilivyokuwa? Au mmechoka?
La.
Ala,
Bado tunasikia.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali.
ungechukua malipo kuliko kuwajengea bure watu wenyewe wametunyima chakula, wana walituona sisi labda majasusi au wezi bwana. Si aliona kama ni wema. Sasa alivyopewa tafsiri Musa, nabii anayezungumza na Mwenyezi Mungu, halafu huyu si shehe, sio chochote, si lolote, lakini elimu aliyopewa ilikuwa ni elimu ambayo mwenyewe akabaki kashangaa. Halafu akaliambia, ndugu yangu, mimi na wewe tunaachana, fa ausini, na kuomba ndugu yangu basi walau nipe usia wa kunisaidia. Khidri anamwambia Musa, la talumanna li alla tulamu, usilaumu ili usilaumiwe. Musa akasema ishrah ma qulta, hebu nifafanulie maana sijakuelewa. Khidri akamwambia lumtani, we Musa ulinilaumu annani kharaktu safina, kwamba mimi nalitoboa jahazi kwa kuhofia watazama watu wake. Wanasita alladhi hafidhaka yauma alqatka ummuka fil ma, lakini wewe umemsahau yule aliyekulinda wewe siku ile mamako alivyokuweka kwenye ule mto kwenda kwa Firauni.
Allah Allah.
Yule aliyekulinda wewe, si ulikuwa mtoto mchanga kwenye tabuti, yupo aliyekulinda. Sasa umemsahau kwamba anaweza kuwalinda hawa kwenye jahazi hata kama jahazi linaingia maji. La talumanna
Alla tulamu.
lumtani ala annani,
Sala Rasulillah.
Allahumma salli ala Muhammad.
lumtani ala annani qataltu nafsan zakiyatan bighairi nafsi, umenilaumu kwamba nimeua nafsi isiyokuwa na hatia, yule mtoto umenilaumu. Wanasita annaka qatalta rajulan min ali Firaun, wewe unasahau kama na wewe uliuaga mtu kwa watu wa Firauni wewe.
Yeah.
Si aliua, alikuta Myahudi anapambana na Misri, si ndio bwana? Maana yeye Musa ni Yahudi. Mayahudi waliingia Misri wakati wa Nabii Yusufu.
Ile alivyoenda kuwachukua kizazi chote cha Mayahudi akawapeleka Misri kutoka Kanaani. Kizazi hicho ndicho kilichoendelea mpaka kuzaliwa Musa. Hakuwa Mwejipti, yani hakuwa yule mzawa mndewa, hakuwa. Sasa kamkuta mzawa anapigana na ndugu yake. Yule ndugu yake akamwambia Musa, wa kwetu mwene wachu, nisaidie.
Allah Allah Allah.
Musa akapata uchungu ile mwene wachu. Akapiga ngumi moja, alikuwa mwanaume. Alipiga ngumi moja yule Mwejipti, sawa? Ngumi moja mwanaume akanyooka akafa. Akasema Rabbi inni dhalamtu nafsan, si ndio? Mola wangu mimi nimedhulumu nafsi yangu ya Rabbi, sikutegemea kama ngumi hii itaua hii. Anakumbushwa na Khidhiri, sasa wewe unanilaumu mimi niliua yule mtoto, wewe yule uliyemuua alikuwa na hatia gani?
Mswaleni Mtume.
Allahumma
Lumtani ala annani sakaitu aghnama ibnata Shuaibi biduni lumtani ala annani aqamtu jidara biduni ajri, unanilaumu kwamba nimesimamisha huu ukuta bure ukaomba tupate malipo. Wewe umesahau, maana Musa wakati anakimbia, tukio la kumuua yule kijana lilimsababishia Musa kukimbia mji wao, sawa? Akakimbia Madiana. Wakati anaingia Madiana, kakaa pembeni hivi anafikiria ataishije, akaona pembeni kuna kama karambo hivi, kabwawa kamaji, wafugaji wanakwenda kunywesha wanyama wao pale. Lakini kuna wasichana wawili walikuwa wenyewe wanajitahidi kuwaondosha wanyama kwenye foleni, wanawaswaga wasiingie. Akawauliza, ma khatubukuma, kwamba hivi nyewe mna tatizo gani? Wakasema sisi bwana hatunyweshi, kwanza hawa wanaume hawa wachungaji waondoke, hatuna ubavu wa kupambana. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu mzee, tafsiri yake kwamba ni baba na sisi watoto wa kike hatuna kaka. Musa akachukua jukumu la kuingiza wale ile mifugo akanywesha, sawa?
Naam.
Alivyonywesha akawaambia wale madada, haya nendeni, si ndio bwana? Wakakaa zao. Musa akakaa pembeni kwenye kivuli akamuomba Mwenyezi Mungu ampe ajira ya kuishi ugenini. Rabbi inni lima anzaltu alayya min khairin faqir.
Faqir.
Dua ya kuomba ajira, kuomba kazi. Unaelewa sijui?
Naam.
Hakulipwa na wala hakuhitaji malipo kama ingekuwa sisi. Manake leo akina dada wengi wanaingia kwenye mitego ya uchafu kwa sababu ya wema waliofanyiwa na kijana wa kiume. Usikubali msaada kwa usomjua. Mwanaume hakusaidii bure. Akikununulia maji kwenye gari huyu, mkifika Nzega akakununulia chai, mkenda Singida akakununulia ugali Dodoma. Akia Mungu, mnaofika Ubungo hajakuomba namba ya simu, huyo mume anastahiki wewe akuoe. Mwema manake. Mwema. Usifikiri linakupa msaada hivi hivi tu. Musa ndo alitoa bure. Na unajua wale mabinti walipofika kule kwa baba yao, wakamwambia baba, si ulikuwa unatafuta mtu wa kuchunga? Basi kuna kijana mmoja baba, huyo ndo anatakiwa umwajiri. Huyo ndo anatakiwa.
Mwajiri.
Kwa nini ni mwajiri? Wakasema kwa sababu innahu qawiyun amin.
Allah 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 Allah.
Yeye huyo kijana anaonekana ana nguvu kwa jinsi alivyopambana.
Nafikiri ni mswali Mtume.
Allahumma salli.
Ana nguvu kweli kweli yule kijana. Asante. Ana nguvu kweli kweli.
Maneno makali sana hayo.
Akama Nabii Shuaibu anawaambia mabinti zake kuhusu nguvu, hilo sina mashaka kwa sababu alipambana, mnaona. Mmejuaje kama mwaminifu? Maana ndio mmemuona, mmempima kwa kipimo gani kwamba huyu
Mwaminifu.
Jawabu lilikuwa lile lile, hakutuuliza mnakaa wapi, nyie watoto wa nani, wala hakuomba simu. Unanielewa maneno yangu haya?
Naam.
Narudi kule. Sasa analaumiwa huyu, analaumiwa Khidhir kwamba anakumbushwa, wewe usinilaumu, unanilaumu mimi nilisimamisha ukuta ule bure, wewe ulilipwa kwa kunyesha wale mbuzi na kondoo wa binti za Shuaibu. La talumanna li Allah, usilaumu ili ukilaumu unafungua mlango wa lawama.
Tulamu.
Na mimi niseme hapa, niseme, umeelewa vizuri kwamba mtu anapotupa jiwe kwenye kisima cha maji huwa anatega kusikia sauti ya mlio wa maji baada ya lile jiwe kutumbukia. Ukitupa jiwe ile tumpwi, unakasubiria hapo. Usipokasikia wewe ndio unaanza kupata shida. Hichi kisima kimekauka. Sawa? Ili jiwe limeishia katikati. Unanielewa maana yangu? Naeleweka?
Sana.
Naeleweka?
Sana. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sio kila kitu cha kujibu manake. Usipomjibu mtu alitegemea utamjibu, yeye ndiye anayepata tabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.